Siku ya 21 ya mwezi wa 7 na tunazidi kuzihesabu siku ikiwa ni kwenye harakati nyingi nyingi za hapa na pale, chaguzi zinaendelea, uteuzi nao vile vile, kutiania vile vile, kujielezea kunaendelea, na kikubwa zaidi, karibu sana sana kwenye NEWS BASEMENT ya CloudsMedia kwenye YouTube.
Yep. Kuna wana wanateuliwa eh? Ah, okay. Yeah.
Mimi naitwa Aziza na ndugu yangu mshikaji wangu kabisa.
Yeah, tunasema watoto wa baba. Ukisema watoto wa baba huwa watu wanaelewa eh?
Umenielewa?
Yeah, watoto wa baba, yani watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo mimi naitwa Tei, ndugu yake Naziza kama alivyosema.
Karibu sana kwenye NEWS BASEMENT. Tuna break kidogo, tutakaporejea tunaanza nyumbani Tanzania. Tunaiaminia 255 kwa sababu hii ni jamhuri ya wapambanaji na tunabudi kuanzia hapa hapa nyumbani Tanzania, ambapo kila mtu anafahamu kabisa stori kubwa kwa sasa nchini Tanzania ni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, ambapo tumeona mpaka jana kila sehemu gumzo lilikuwa kwa wale watiania waliochukua fomu za kugombea udiwani pamoja na ubunge.
5 5 ya wapambanaji. Nyumbani. Yep. Mm. Sure. Sure.
Sasa tuliona kwa hapa Dar es Salaam habari kubwa ilikuwa kwenye jimbo la Kigamboni, ambapo aliyekuwa naibu waziri wa afya Faustin Ndugulile ameibuka mshindi wa kura za maoni Kigamboni kwa kupata kura 190 kati ya kura 399 zilizopigwa, na mshindi wa pili alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, aliyepata kura 122.
Kigambo. Mm. Ah, okay. Ah. Kwa Ndungulile kampiga Makonda. Ah, mimi nimeuliza.
Wapiga kura wamepiga kura.
Si ndo kwenye kupiga kura, yani ina maana ambaye ameshinda si Ndungulile? Huyo ni dokta. Si Dokta Ndungulile. Ina maana ndo kampiga Makonda.
Matei.
Ah, hii taarifa si tunaitoa wote hapa jamani kwamba aliyeshinda kwa 190 Ndungulile, ambaye anafuatia Makonda. Kwa tafsiri ya ina maana kwa kura zilizopigwa kule kulikuwa kuna wako wengi sana, ila kwa kura ambazo zimepigwa kule anaongoza Ndungulile kwa 190, anafuatia Makonda kwa 120.
Kwa 122.
Kwa hiyo Ndungulile kampiga Makonda.
Basi twende na hiyo uliyoamua wewe.
Yeah.
Na jimbo jingine ambalo watu walikuwa wanasubiri matokeo yake kwa hamu ilikuwa ni Kinondoni, ambapo Abbas Tarimba ameibuka mshindi kwenye kura za maoni kwenye jimbo hilo kwa kupata kura 171, na wakati huo mshindi wa pili alikuwa ni Idd Azzan aliyepata kura 77.
Mm. Yeah. Maana yake nini? Ile ile tena ina maana Tarimba akampiga nani? Tunaenda hivyo, anayefuatia kapigwa.
Basi wengine waliopata ushindi wa kishindo ni Suleiman Jafo wa kule Kisarawe, tuliongea jana, ambapo amepata kura 588 kati ya kura 600 kwenye jimbo la Kisarawe.
Yeah. Yeah, Jafo. Mm.
Na hapana, hawajamtaja.
Wa pili hapo hawajamtaja ni nani, si ndio? Yeah, nitaka niseme nipe kwa Jafo kampiga huyo. Okay.
Na naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe amewashinda wenzie 12 kwa kupata kura 367 kati ya kura 376 zilizopigwa.
Mm. Okay. Nyingi sana. Okay. Naye tungemfahamu wa pili yake tungesema Bashe kampiga huyo. Mwendo wa kupiga. Tuendelee.
Sasa mmoja kati ya watu ambao kura zao zilikuwa zinasubiriwa sana ni Steve Nyerere, ambaye alitia nia ya kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini.
Yeah. Ah, okay. Mm.
Mshindi alipatikana jana ni bibie Jessica, Mama Jessica Msambatavangu.
Mm.
Steve Nyerere alikuwa mtu wa 9 na alijipatia kura 6.
Mm.
Kama unafahamu Tei, kama umekuwa mtu wa 9 maana yake Steve amefanikiwa kuingia kwenye 10 bora.
Yeah.
Kwa hiyo hatuna budi kumpa hongera zake.
Ah. Ana kura ngapi? Unajua?
6.
Kura sita. Afu aliongoza na ngapi?
Ana kura 190.
Kwa 190 kwa kura sita kaingia kwenye 10 bora. Yeah.
Sasa sisi tukaona tusisherekee furaha hii ya kuingia 10 bora peke yetu.
Yeah.
Kama NEWS BASEMENT tukaamua kumtafuta Steve Nyerere na ametuambia ilikuwaje huko Iringa na mpaka akapata kura hizo 6. Steve Nyerere, karibu kwenye NEWS BASEMENT.
Cha kwanza kama nilivyowaambia kwamba sijawahi kukutana na mjumbe yoyote, wala wenyewe ndio wananijua mimi, mimi nilikuwa siwajui wao. Kwa hiyo nilikuwa nimezuia hiyo tofauti, kwa sababu Iringa ni mkoa ambao ulikuwa na magenge tofauti tofauti, na ndio maana kwa muda wa miaka 10 Msigwa kaongoza. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe ndani walikuwa wapatani. Kwa mimi niliamini kwanza kwenye sanaa yangu, niliamini kwenye uelewa wangu, niliamini kwenye ubunifu wangu, lakini niliamini kwenye kuongea kwangu nitawapa ushawishi wa kunikubali. Wanairinga wana misimamo sana, Wanairinga wana misimamo sana, na wengi walinipania kutaka kuniona naongea nini, nataja sera gani.
Basi bwana Steve tumemsikia.
Mm.
Steve anasema tatizo ni kwa sababu watu walikuwa hawamjui.
Vizuri kabisa. Ni kweli watu hawamjui Steve. Steve si maarufu Tanzania.
BongoMovie yeah.
Maana kusema ukweli wewe Jessica unamjua kwa sababu umekaa Iringa.
Iringa, yes.
Ila mimi kwa Iringa nilikuwa namjua Steve kwa sababu nimeona.
Mimi nimemzungumzia Steve. Unajua Steve ni maarufu kwa Tanzania hii. Yaani Steve Nyerere maarufu sana. Anaposema watu hawamjui hapo mimi napata wasiwasi kidogo.
Ndio maana hata mimi nakwambiaje?
Yeah.
Kwa sababu wewe umetoka Iringa unamjua Jessica.
Jessica, ehe.
Mimi simjui Jessica.
Ndio.
Lakini nilikuwa najua Iringa anagombea Steve Nyerere kwa sababu ya mitandaoni na nini na nini. Sasa inakuwaje watu hawamjui?
Hawamjui tena. Sasa nawaza. Unajua kuna swali moja aliulizwa pale. Unajua kwenye ile time ya kujieleza unapoomba kura, aliulizwa tu anaifahamu mitaa ya pale Iringa. Yaani anaifahamu, wanataka kujua kama anaifahamu vizuri Iringa. Akasema jibu lake lilikuwa zuri sana. Unapokuwa mgonjwa, unapoenda hospitali, unachotakiwa kupata, unachofuata kule ni dawa tu. Yaani uendi kutaka kuulizana maswali mengine. Yaani wewe ni mgonjwa, ukienda hospitali kachukua dawa yako, tibiwa, ondoka. Hayo mengine achana nayo.
Lakini bora akapata kura 6.
6.
Kama asingepata kabisa ingekuwaje?
Ya, ngoja, kuna watu wana 2, kuna watu wana 1, kwa hiyo ya kupiga 6. Unajua 6 ni nyingi sana. 6 maana kuchagua watu 6.
Steve Nyerere, nikwambie ndugu yangu, mwanzo mzuri, endelea kupambana.
Hivi eh.
Wakati ambao bado tupo kwenye kinyang'anyiro hiki cha uteuzi wa hapa na pale, kuna siku ya jana pia kuna video zilisambaa sana mitandaoni za mzee mmoja aliyekuwa ananadi sera zake na kuomba kura kwa wajumbe wa CCM.
Ehe. Ya. Ehe.
Na kwenye moja ya sera zake ambayo iliongelewa sana ni ile ya kuweka pazia kwenye mlima Kilimanjaro, mzee wetu yule, na ili upande wa pili wasione.
Ya.
Huyo mzee anaitwa Omar Moriko na kuna mambo mengi aliyaongea. Mambo aliyoyaongea watu walikuwa wanajiuliza ni bahati mbaya au, lakini Tei ile haikuwa bahati mbaya.
Na nitakukumbusha kitu.
Mzee Omari amekusudia, kwani aliposhuka jukwaani aliongea na NEWS BASEMENT na alikuwa na ahadi nyingine nyingi.
Yeah. Okay.
Tei ukimsikiliza hapa ndio utaelewa na utamjua mzee Omari amekusudia wampe tu kwa kweli, sio kwa ahadi hizi. Mimi naona wampe tu.
Bwana Omari.
Utamaduni ni powerful feeling ambayo ina vitu vingi, tungeweza tukafanya research, kwa sababu nia na shabaha mpaka sasa hivi magari yanatembea kila upande huku na kule, lakini siku moja isiyojulikana migogoro ya dunia wanavyoleta kama corona ilivyoingia, basi siku labda petroli itashindikana na huku na huku, lakini tayari sisi tutakuwa tumeshaanza vyombo vya kisayansi vya kuweza kuruka kutoka Moshi to Dar dakika 15 au kwenda wapi kwenda wapi, lakini vyombo vile vitatengenezwa kiutaalamu ili viweze kupewa watu waweze kuvitumia kwa mambo mazuri. Na vyombo hivyo hivyo pia tutajaribu kumlinda mheshimiwa, kwa sababu nchi hizi zinazokwenda kwa ajili ya kuumizana vitakuwa vinasaidia pia kulinda nchi na mambo mengine. Jambo lingine, viwanda najua vitajengwa sana, lakini shida tutakuwa wachache wa Tanzania. Sasa kilichokuwa kinawezekana ni kumlilia rais ili itumike kura ya maoni wa mama wote wa Tanzania ambao itafanywa ile research ili wapate ujauzito, na wanaume wao wanaowaoa watatambulikana na kulipwa kila kinachowezekana, ili watoto wakizaliwa, ili wafidi zile sehemu zote, kwa sababu tulioko sasa ni wachache na viwanda vitakuwa vingi, na wale watakokuwa wagumba watafanywa research, kwa sababu miili yao itakuwa haizai ifanye chochote, na wao pia watakuwa wanalipwa na wataingia jeshini au sehemu nyingine ambayo yenye mambo kama hayo. Jambo lingine, tutamshauri kila Jumamosi mtu asiyekuwa na kazi na mwenye kazi wanalipwa mshahara. Hilo ndio neno litawafanya wananchi watanemeka na kufurahi.
Omi. Unajua wakina Omari AKA zao ni akina Omi, kwa hiyo Omi.
Kina Omari anaitwa Omi. Sasa mzee Omi bwana, kwanza amesema ataleta vyombo vinavyoruka dakika 15 kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi.
Omi kutoka Moshi. Aha. Okay.
Pia amesema wamama watapata ujauzito tu.
Safi. Oh, Omi.
Na pia kila Jumamosi watu watapewa walipo mshahara.
Umfanyi chochote?
Walipo tu mshahara.
Hiyo pesa inatoka wapi?
Sasa najiuliza huyo mama atapata ujauzito tu itakuwaje?
Ametoka sababu kamoja kazuri sana kwa wakina mama kupata ujauzito, kwamba kwa sababu wakina baba watakuwa wanafanya kazi kwenye viwanda, si viwanda vitakuwa vingi. Kwa hiyo wakina baba wale wakiwa huko viwandani, akina mama kazi yao kuzaa ili wale watoto waje kufanya kazi viwandani, na tunalipana hela fresh kabisa. Naomba nikukumbushe kitu kimoja, mwaka 2015 huyu Omi kwenye kugombea hivi alitoka tena. Ile 15 alikuja na sera zinazofanana hivi hivi.
Usiniambie.
Alikuwa anasema kwanza hii swala la watu Kutolipwa, yani watu kulipwa tu bila kufanya kazi yoyote. Alizungumza mwaka 2015 nakumbuka, lakini pia akasema wafanyakazi wa Moshi mjini pale wote wote, ufanye kazi usifanye kazi, utakuwa hamna nyumba za kupanga, yani nyumba za kupanga ulipi kodi wala nini, yani kazi yako ni kuishi tu, unalala, unaamka, unaamka.
Yaani wewe unajua fresh tu.
Alafu alisema atakuwa na make sure chakula, yani nyinyi mnakula chakula, yani wewe kulaga tu, hujalima hujafanya nini, unakulaga tu chakula, yani fresh fresh fresh.
Basi haya, tukimaliza ya hapa nyumbani Tanzania tuelekee huko Saudi Arabia.
Tunapaa
Tuna paa zetu juu huko.
juu.
Kama unakumbuka hapa hapa kwenye NEWS BASEMENT Matei, tuliwaletea taarifa ya kwamba kwa wale wanaotarajia kwenda kwenye ibada ya hija huko Maka, basi wanatakiwa kufahamu kutokana na mlipuko wa virusi vya corona, serikali ya taifa hilo iliweka idadi maalum ya watu watakaohudhuria ibada hiyo muhimu kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Naam. Maka, yes, yes. Sure. Yeah.
Sasa kuna taarifa imetoka leo na inasema hija inatarajia kuanza kati ya tarehe 28 na 29 na itajumuisha watu 1000 tu. Mpaka sasa kumekuwa na kupishana kwa mawazo, kwani watu 1000 ni watu wachache sana.
Kwa dunia nzima wachache sana.
Na inawezekana kujumuisha idadi ya watu ambao wapo ndani ya falme za Saudi Arabia, na inawezekana kujumuisha idadi ya watu ambao wapo ndani ya falme za Saudi Arabia tu na kusiwe na wageni kutoka nje.
Yeah. Sure. Ilitolewa hivyo hivyo kauli toka mwanzo kwamba wataki watu wengi kutoka nje, watafanya ile ibada watu ambao wako pale kwa sababu ya COVID-19.
Kutoka mwanzo. Wa kwao wa pale pale ndani. Kiukweli ni jambo ambalo wataalamu wa uchumi pamoja na wanasiasa kwenye taifa hilo wameonyesha kupingana nalo, kwani itaathiri uchumi wa taifa hilo, kwani kila hija inapofika huwa inakusanya mamilioni ya watu kutoka mataifa mbalimbali duniani na huwa inaingiza kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 12.
Okay.
Bilioni 12.
12 ni nyingi sana.
Lakini Wizara ya Afya Saudi Arabia hawaonyeshi dalili za kulegeza masharti walioyaweka kutokana na mlipuko wa virusi vya corona, ambapo mpaka sasa kwenye taifa hilo ambalo kuna jumla ya visa vya wagonjwa vilivyoripotiwa 250,000, kwani waliongeza kwa kusema kama kuna mtu atabahatika kufika Maka kwenye hija, basi atalazimika kupimwa virusi vya corona anapoingia, atakaa karantini na kabla hajaondoka pia atalazimika kufanyiwa vipimo.
Kufanyiwa vipimo.
Wewe unaitazamaje?
Mimi nimeipenda. Cha kwanza nimependa precaution ambayo wameitoa au hiyo tahadhari ambayo wanayo, lakini mimi naogopa sana kuzungumzia masuala ya imani. Unajua hii kitu ni kubwa sana dunia nzima, watu wanatoka pande mbalimbali duniani kwa ajili ya kwenda kuhiji. Kwa hiyo naona kabisa vile ambavyo hii COVID inataka hata kushekisha masuala ya kidini na imani. To me sitakagi kwenda deep sana when it comes kuna dini imesimama sehemu, ila kwenye swala la uchumi sasa hapo naweza nikaongea.
Kwa sababu ukizungumzia idadi ya watu kiukweli wanaendaga watu wengi sana.
Watu wengi sana
Utaona watu wakiwa umra pale, utaona watu wakiwa wanazunguka kwenye sehemu tofauti ambazo wanakuwa wanaenda kwa ajili ya ibada ya hija.
yeah. Okay.
Watu wanakuaga ni wengi mno Matei.
Kweli.
Basi yote kwa yote, sisi tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuliondoa kabisa janga hili la corona huko Saudi Arabia ili watu waweze kuendelea na ibada kama kawaida, na tunaamini kama itashindikana mwaka huu, basi inshallah mwakani itakuwa ni nzuri zaidi.
Janga hili ya yeah.
Na kwa taarifa hiyo kutoka Saudi Arabia, tuna break kidogo, tutakaporejea Tei kwenye burudani na michezo hapa hapa kwenye NEWS BASEMENT. Tumerejea tena kwenye NEWS BASEMENT ya CloudsMedia.
Yep.
Asante kwamba unaendelea kusubscribe, asante sana kwa unaandika comments zako hapa chini, tunaziona sana.
By the way, kuna comment moja nilipenda sana ya Ziza kwamba una sauti nzuri, unaongelea Ziza anaumwa mafua jamani.
Mimi nina mafua jamani.
Mafua yamemkamata sana, ndio maana unaona kama anaongelea puani hivi. Tuliona comment, that's why nikisema
Au mimi kesho nisije kwenye News Basement.
hapana, baki hapa kwa sababu mimi hautaniambukiza. Mimi immunity zangu ziko vizuri sana, kwa hautaniambukiza, haina shida. Lakini Ziza ukiona ameongea hapa hivi ujue sauti haiko vizuri, ni mafua, na comment yako tunaiona ambayo unaiacha hapo, unaweza kuacha comment nyingine yoyote na sisi tunaifanyia kazi. Ana dawa hapa anakunywa mdogo mdogo ili mafua yaweze kwenda sawa.
Basi sawa, yote ni kuhakikisha sisi wewe unapata kitu kizuri kupitia News Basement.
Yes, sure, sure.
Basi naomba nikukaribishe sana, nikukaribishe mno, nikukaribishe kwa heshima na taadhima, kwa nia thabiti ambayo nimeweka kwenye moyo wangu.
Asante sana. Mno. Wala yani. Yeah. Oh, shit, sure, sure, sure. Kama unakumbuka hapa hapa kwenye News Basement tulikuletea story ya kuna msanii anaitwa Keanu Reeves ambaye alionekana kwenye moja kati ya viwanja vya ndege nchini Ujerumani. Baada ya watu kufuatilia ikagundulika kumbe walikuwa kwenye maandalizi ya movie ya Matrix 4. Yule jamaa kwenye Matrix, kama unamkumbuka, jamaa ana uwezo mkubwa sana.
Yes.
Huwa napenda movie zake by the way. Sasa kuna kitu ambacho watu wengi hawajui. Kumbe mbali na movie Keanu pia ni mwandishi mzuri wa vitabu. Siku ya jana Kaenu aliambia New York Times kwamba ana mpango wa kuandaa kitabu cha kidigitali maarufu kama comic book. Hiyo ni aina ya vitabu ambavyo vinaandaliwa kwa michoro ya katuni Ziza.
Okay.
Na watu wengi wanavipenda vitabu hivi, hasa watoto wa Kaenu. Amepanga kuandaa kitabu chake ambacho kitakuwa kama filamu ya muendelezo. Kwa hiyo tutegemee kwa wale ambao wanapenda vitabu vya mtindo huo watapata. Mimi ambacho nimekipenda kutoka kwake kugundua kwamba kumbe ana vitu vingine.
Ana vitu vingine vingi.
Ni Kaenu, ukiachana na hii story, Kaenu ni mtu ambaye kwanza anajitoa sana kwenye jamii yake. Akigundua kwamba Ziza umeenda pale alafu hauna mchongo, yani kuna kitu umefeli, alafu unaonekana kabisa hauna mchongo, yeye ana clear. Amjui akujui, ana clear.
Au sio?
Yani kasha clear vitu vingi sana kwa watu.
Sasa kama ingekuwa kibongo bongo kwa na vyawa wengi.
Wanavimba. Vimba kweli kweli. Sasa Ziza, tukiachana na story hiyo, Kanye West mbali na umaarufu ambao amejizolea kwenye siasa hivi karibuni, ikumbukwe ya kwamba Kanye pia ni mfanyabiashara na miaka ya karibuni alijizolea umaarufu kwa kuanzisha kampuni yake ya viatu pamoja na nguo ile ya Yeezy kama kawaida. Unafahamu, unaweza kukuta kuna kiatu achana sijui limekaeje, lakini ndo fashion.
Bonge la mwatu. Mimi yote tisa huwa napenda ile masofa yake.
Nguo okay. Nguo begi la Kanye West unaweza ukaliokota usivae nguo hata moja. Taarifa kutoka kwa kampuni ya Nike ambayo Kanye ameshare nao viatu aina ya Yeezy zimesema mauzo ya viatu hivyo yameshuka na kuanzia mwezi wa 4 kumekuwa na changamoto kubwa ya biashara. Japokuwa kuna taarifa nyingine iliyotoka inasema kuwa hiyo ni yani kutokana hivyo ni kutokana na ongezeko la bidhaa za aina hiyo sokoni, kwani kumekuwa na makampuni mengi ambayo yamekuja na ubunifu mpya kwenye soko la mavazi.
Okay.
Kwa hiyo labda tutaona ugenius mwingine mara baada ya kutoka na hii taarifa, tutaona ugenius mwingine wa Kanye, kwamba ataleta brand nyingine au atakuja na kitu kingine cha tofauti kwa sababu ni genius one
Sasa hivi tusubirie kwanza, maana sasa hivi kaingia kwenye mpango wake mwingine.
wa kisiasa.
Kwa hiyo sitarajii kama sasa hivi tutapata.
Kitu kipya kwenye upande huu. No, the guy is genius, afu ana timu kubwa.
Yes.
Lakini kitu kingine ambacho yupo anagombana na sijui ni stunt au ni nini. Kitu kingine ambacho anagombana sana na mke wake na familia ya mke wake kwa sasa. Kim Kardashian anataka Kanye amfungie. Kanye analalamika kwamba Kim hataki mimi nitoke nifanye harakati zangu. Yaani Kim anataka mimi nibaki ndani.
Sasa Kim ni wivu au ni nini?
Si wivu.
Au kuna vitu anavijua, kuna vitu anavijua.
Kuna wataalam hivi vinavyoendelea. Unajua Kanye amekuwa mwepesi wa kulia siku hizi, amekuwa mwepesi wa kuropoka vitu.
Ehe, na hivi anavyoviongea pia inawezekana pengine hata speech yake ile, inawezekana speech yake ambaye aliongea pia hawakukubaliana na Kim kwamba ukienda pale wewe ongea hiki hiki.
Kuna wataalam pia wamemfuata mwanadada. Kafanya 1 2 3 4. Kuna wataalam wa afya ya akili wamemfuata mwanadada pia kwamba sikia, mmeo huyu, hebu nenda naye hatua kwa hatua vizuri. Kuna time tunatakiwa tumcheki. Yaani kama hivi tukiona kuna kama kiki si kiki, lakini baadaye unakuja kukutana na kitu kikubwa. Yaani product yao kubwa kwa namna moja ama nyingine ambayo inawaingizia pesa. Ziza mimi ngoja niishie hapa, nimegundua hivyo. Wacha niishie hapa leo. Yeah.
Kwa hiyo ndio umeamua kuishia hapa.
Yeah, nimegundua swala kwamba nikiendelea kuongea nina mengi ya kuongea. Bwana, sasa wacha nikwamie hapa.
Basi sawa jamani, sisi kwa leo tuishie hapo, lakini Kawe tulipokuwa tunasubiria majibu tofauti, tuendelea kusubiri.
Bwana, Kawe bwana tayari 101 bwana, sura mpya kabisa, furaha Dominic huyu.
Kawe tayari kashapatikana Bwana Furaha, sura mpya, kijana kabisa. Kwa hiyo mambo ya tuendelee kusubiria uendelezo wa kupanua
Ya kuna watu walikuwa wanadhaniwa, lakini mbona tofauti. Gwajima pia alikuwepo pale.
na mfanya vizuri.
Anafanya vizuri 79.
Namba zake sio mbaya.
79.
Yes. Asante sana kwa kuwa na sisi kwenye News Basement ya CloudsMedia kwenye YouTube channel yetu. Endelea kusubscribe ili uweze kupata mengi mazuri yanayokuwa yanaendelea. Mimi naitwa Ziza.
Mimi naitwa Tei, mzee wa kupanua.